Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala ali albayti at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabati ghurrat al-mayamin wa arda anhum ya rabbil alamin. Allahumma akhrijna min adh-dhulumati al-jahl wal-wahm ila anwari ma'rifati wal-ilm. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna al-ilma. Leo inshallah tutaendelea na hadithi nambari 98 kutoka kitabu cha Riyadhus Salihin, mabustani ya watu wema. Hadithi hii imepokelewa na Bibi Aisha radhiyallahu anha, amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama usiku kuswali mpaka miguu yake kivimba. Nikamuuliza, mbona wafanya hivi ya Rasulullah, ilhali Allah ameshakughufiria dhambi zako zilizotangulia na zitakazokuja? Sikiliza jibu lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akajibu, kwani sipendelei niwe mja mwenye shukurani? Muttafaq alayh. Hadithi yatufundisha nini? Subhana. Toma mitume yote walikuwa hawana madhambi kabisa, hasa makubwa makubwa, lakini baadhi ya maulama wamesema, wamethibitisha kwamba baadhi ya mitume walikuwa na madhambi pia yale madogo madogo walikuwa nayo yalikuwa yana sababu zake za haki, lakini wengi wao maulama wanasema mitume yote hawana dhambi kutokana na hali walivyokuwa nazo wakati wakipeleka neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hivyo haina haja kuangalia hapa tofauti za dhambi zao. Muhimu hapa ni kuwa tuongeze ibada za fardhi, yani tuswali fardhi, tutitimize ibada za fardhi kama ilivyotakiwavyo, na tuongeze sunna muwaqqat na sunna ziada, ili tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake aliyotupa. Hatuwezi sisi tukahesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuwezi kabisa. Kwa hiyo hatuna haki sisi ya kuongeza ibada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukikatiwa pumzi kidogo tu leo, Mwenyezi Mungu azuie pumzi zake, msivute nyinyi. Kuna binadamu anaweza kaishi hapa. Hiyo ni moja hapo ya fadhili zake kubwa watu wengine wazione na pia kuona. Kwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali. Maana mtu anaweza kuambia mambo mengine tumwachilie Mwenyezi Mungu. Watu wanapenda kusema maneno kama haya sometimes. No, sio mambo yote tumwachilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio mpangaji, yeye ndio anatuendeshea maisha yetu. Sisi tutawakal ala Allah, tumuombe yeye na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mina mutawakkilin na atupe nyoyo za kila wakati kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.